Alichokifanya Sallam SK ni kibaya, lakini pia ni kizuri. Na nitazungumza kwa pande zote mbili, kwa nini ni kibaya na kwa nini ni kizuri. Unajua mimi nina bifu na wewe, unakuja kunipa mkono wa nini? Si unaninafikia tu. Yaani unajua kabisa mimi na Yesu hatuongei. Afu unakuja kunipa mkono ndugu yangu, unanitafutia lawama hizi lawama.
Mtazamaji wa Bongo Touch, najua unafahamu ni kitu gani ambacho kinatokea. Kubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutani on notification, unakuwa mjanja wa kwanza kupata update. Moja kati ya clip ambayo imezidi kusambaa sana ni hii ambayo imemuonyesha Sallam SK akiukataa mkono wa Harmonize, na watu wengi wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kimesababisha, chanzo ni nini, kuna suluhu gani ambayo inaendelea, kwa sababu watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana. So niko na mmoja kati ya watu ambao ni mkemia, mimi namtambulisha kabisa, ni mkemia ambaye jina lake analitumia hivyo, lakini kama kuna jina lingine anaweza akatuambia hapa. Aisee, mambo vipi?
Fresh ya mimi naitwa K Mziwanda, kwenye page yangu ya Instagram natumia K Mziwanda. Kukemia ukemia nimepewa tu na wakemia wenzangu mtaani, kwa sababu mimi ni moja kati ya mtu ambaye nafanya vipindi vya Uswahilini. Kwa hiyo Waswahili wenzangu wakasema sawa, wewe ni K Mziwanda, lakini kwa kutokana na hivi ambavyo unatufanyia, unatupa support, basi tunakupa jina la ukemia. Lakini sio ukemia tu, ni mkemia mkuu. Kwa hiyo mimi ni mkemia mkuu, naweza nikapima chochote kile, hata katika hili pia naweza nikalipima na tunaweza tukapata nini ambacho kinaendelea.
Sawa, nafikiri utakuwa umeitizama vizuri hii clip ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwanza nataka tuanze na maoni yako. Harmonize kutokea msibani, cha kwanza hicho, kitu gani ambacho umekiona kwa Harmonize? Tuanzie hapo kwanza.
Harmonize kutokea msibani, unajua katika maisha ni vitu vile ambavyo vinaweza vikakutanisha watu, ni matatizo na furaha, japokuwa matatizo ndo sana, yeah. Kwa hiyo Harmonize kutokea msibani ni jambo zuri, na mimi naamini kuna vitu ambavyo sometimes tunatakiwa tusiviendekeze, yeah. Kwa hiyo maoni yangu ama kwa kile ambacho nimekitazama ni sawa Harmonize kutokea msibani, na alikuwa ana haki, kwa sababu yani kuna vitu vingine hutakiwi kuviweka sana vika mpaka kwenye matatizo, mpaka kwenye shida hivyo. Kwa hiyo Harmonize kutoka msibani ni jambo zuri. Mimi kwa maoni yangu naona ni kitu kizuri, amefanya kitu kizuri, ni muungwana.
Clip ambayo imesambaa sana ni baada ya Harmonize kuwasalimia pale ndugu jamaa na marafiki, lakini alipofika kwa Sallam SK ambaye pia alifanya naye kazi akakataa kumsalimia. Hii ni clip ambayo imesambaa sana, watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hii clip. Nataka kufahamu view yako ni nini hapa kwenye hiki kitendo ambacho kinazidi kuwaumiza sana watu ambao wanafuatilia tasnia hii ya burudani.
Sawa, kwa upande wangu mimi kama mimi, kwanza watu wajue kuna kitu kinaitwa biashara, na Sallam SK pamoja na Harmonize wapo katika biashara ya muziki. Naamini kila kinachotokea huwaga kina sababu. Naweza nikasema alichokifanya Sallam SK ni kibaya, lakini pia ni kizuri. Na nitazungumza kwa pande zote mbili, kwa nini ni kibaya na kwa nini ni kizuri. Tuanze kwenye kizuri, then tutamalizia ni kwa nini ni kibaya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwattack sana Sallam, kwa nini amefanya hivi, kwa nini amekataa mkono, kwa nini hivi. Kwanza ujue katika maisha, yani ni bora uwe mchawi kuliko kuwa mnafiki. Yeah, kwa hiyo Sallam alichokifanya pale sio kuonyesha unafiki. Yeye amefanya kitu ambacho yeye yani binafsi kwenye moyo wake kipo. Sijui umenielewa? Yani unajua katika dini yetu sisi tunasema ayatul munafiqu thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu: idha hadatha kadhaba, idha wada harafa, idha kuntu minahana. Katika hizi alama tatu, kila alama ina maana yake. Unapozungumza unasema uongo, mnafiki. Unapoaminiwa unafanya hiana. Si umenielewa? Kwa hiyo yeye hakutaka kuonyesha ule unafiki kwamba upokee. Mimi naamini kabisa angepokea ule mkono pia ingekuwa ni maneno, ni gumzo pia. Kwa hiyo yeye hakutaka kuweka ule unafiki. Yeye alitaka kuonyesha sura yake reality kabisa. Sijui umenielewa? Yaani kwamba uzuri wake mimi na huyu jamani hatuelewani. Ibaki tu kuwa hivyo kwamba watu sisi hatuelewani. Basi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea kwa Sallam, mimi binafsi yangu uzuri ambao nauona ni jamaa ameamua kujidhihirisha kwamba mimi na huyu jamaa hatuelewani, hatupo sawa.
Japokuwa watu wanasema kwenye matatizo muweke bifu zenu pembeni, lakini yeye ameamua kutumia, kwa sababu unaweza pia ukatumia chance hiyo hiyo labda, kwa sababu mimi binafsi yangu yani Harmonize anaweza akatumia chance hiyo hiyo, kwa sababu sasa hivi kama unavyoona mtandaoni watu wengi wamekuwa wakimwataka sana Sallam kwamba Harmonize kile kitendo ameonewa, si umenielewa? Kwa hiyo Harmonize pia yeye ni mfanyabiashara, yeye ni msanii, sijui umenielewa? Sijamuona Harmonize akikaa karibu na Diamond. Diamond naamini alikuwa ana akili sana. Kwa nini alikuwa anamkwepa Harmonize? Sijui umenielewa? Kwa sababu hivi vitu vinatokea. Tayari kimeshatokea kitu kama hichi, tayari Harmonize kaachia ngoma ya Ibra. Sijui umenielewa? Watu wana technique. Watu wanajua nini ambacho wanakifanya. Na nitakuja kuzungumzia tena kwa ubaya. Unajua watu hawamwataki Sallam kwa nini ameukataa mkono. Jinsi alivyoukataa mkono ndio jinsi yani yale mapokeo yake kukataa ule mkono kufanya hivi. Yani ile ndio watu kitu wamemwataki sana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kumkatalia mtu mkono. Kwani lazima upokee mkono wake? Unaweza kufanya tu asante. Lakini ile namna ya kufanya kuuputa ule mkono, watu ndio wameangalia hapo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tatizo kubwa, kwa nini watu wanamwataka sana? Jinsi alivyoukataa ule mkono. Ameukataa katika njia ambayo sio nzuri. Sijui umenielewa? Kwa hiyo siku zote mtu mwenye busara, hata kama kwa sababu mimi mwenyewe pia sio kama sina watu ninachukia, mimi na watu nachukia, kuna mtu namchukia. Yaani namchukia kinyama. Na katika maisha swala la chuki, mtu anaweza kumfanya mtu akawa mbaya, unajua. Yaani wewe unaweza kama mimi nikana na roho nzuri, lakini mwisho wa siku wewe unaweza kunifanya mimi nikawa mbaya. Sijui umenielewa? Kwa hiyo swala la chuki lipo. Kwa sababu kila mtu ana nafsi yake, kila mtu ana moyo wake, nafsi imehifadhi vitu vingi sana. Na kitu chingine ni kwamba ifikie wakati sasa watu wakue. Sizungumzii kwamba Sallam hajakuwa wala Harmonize hajakuwa. Nazungumzia kwa yoyote yule ambaye sasa hivi ananitazama. Ifikie wakati watu wakue. Watu waachane na vitu vya utoto. Sijui umenielewa? Watu waachane na utoto. Wewe unajua mimi nina bifu na wewe, unakuja kunipa mkono wa nini? Si unaninafikia tu. Yaani unajua kabisa mimi na Yesu hatuongei. Afu unakuja kunipa mkono ndugu yangu, unanitafutia lawama hizi lawama. Kwa hiyo kuna sometime ifikie hivi vitu vya mabifu mabifu hivi, hebu tuviache. Mimi mwenyewe ninavyokuambia kwamba na mtu namchukia na namchukia kwa sababu namchukia kwa sababu, lakini huwa namuomba Mwenyezi Mungu kila siku aniondolee chuki. Kwa sababu kuna leo na kesho, maisha hatuishi milele. Kuna kifo mbele yetu. Sio kitu kizuri unakufa umewaacha watu nyuma wana madukuduku. Sio kitu kizuri. Unapopata nafasi ya kumuomba mtu msamaha, muombe mtu msamaha.
K Mziwanda Mkemia, nataka tukazie hapo. Kuna point uliongea ukasema kwa kibiashara. Nataka tuizungumzie hii kwa sababu watu wanaangalia kwa upande wa Harmonize labda, na comments zimekuwa zikimpongeza Harmonize kwa sababu lile ni tukio kubwa la msiba, ushanielewa? Na hili lishawahi kumtokea Diamond Platnumz, yeye alipewa kiganja hivi, watu pia wakazungumza sana. Tuzungumzie kwanza kwenye upande wa biashara, faida zake na hasara zake. Tuanze na faida za kutoupokea mkono, alafu tuzungumze hasara za kutoupokea mkono.
Kwa faida imeenda kwa Harmonize. Yaani Sallam kuto kupokea mkono wa Harmonize, yani faida imeenda kwake. Na ndio maana unaona watu wengi wanampongeza. Sijui umenielewa? Kibiashara tayari Harmonize ana pointi nyingi sana. Lakini ukija sasa kwa Sallam, watu wanaweza kumchukulia Sallam labda ni mpuzi au ni mpumbavu ama ni mjinga, lakini hawafikirii kwamba Sallam na Harmonize ni kampuni mbili tofauti. Kibiashara haijakaa sawa. Yani ni sahihi kabisa Sallam hasikii kuto kupokea mkono wa Harmonize. Sijui umenielewa? Kibiashara, kiubinadamu alitakiwa atumie busara Sallam kama mtu mzima, sio tendo cha kuuputa. Bwana, nashukuru. Bas, imeisha. Imeisha hiyo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukija kibiashara Harmonize anao point kubwa sana. Sasa hivi Harmonize ndio anapongezwa, anaonekana amefanya kitu kizuri. Sijui umenielewa? Kibiashara imemharibia Sallam. Lakini kiutu, ukija kiutu, Sallam alitakiwa asifanye vile ambavyo amevifanya.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo kitendo ambacho kimetokea kibiashara ni kizuri, kiutu sio kitu kizuri. Kuna namna nyingi sana ya kumkataa mtu, nyingi sana. Yani angefanya tu hivi, yani ilikuwa haina sababu hivyo. Na nimeona watu wengi sana wakikifanya hichi kitu mtandaoni. Tusichekelee hivi vitu. Yaani mtu usichukue nafasi ya mtu kukosea wewe kupata faida. Tusivichekee, tuzungumze, tutumie peji zetu kuzungumza hivi vitu. Sioni kama ni jambo la busara kwa challenge ambayo inaendelea inaitwa sijui Shobo Challenge. Sio vitu vya kucheka. Kuna leo na kesho kwenye maisha. Maisha hatuishi milele kwenye ulimwengu. Tunaenda mwisho wa siku tunakufa. Wangapi leo nani Babu Tale amepoteza mke wake. Badala ya watu kuhuzunika, watu wanaweka challenge mitandaoni eti Shobo Challenge. Kwa hiyo ifikie wakati hivi vitu tusivishadadie. Tuzungumze, sisi ni wanadamu, hatuishi milele. Yaani haiwezekani uondoke duniani umewaacha watu karibia 500, watu 5,000, watu milioni 2 wana madukuduku na wewe. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe atakushangaa. Hata huyo malaika mtoa roho mwenyewe atakushangaa. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu, kuna leo na kesho. Yeah.
Nataka nirudi kwenye pointi nyingine ambayo ulizungumza hapo kuhusiana na unafiki. Unahisi kwa Harmonize amefanya kwa utu au amefanya ili ku show business? Kwa sababu pale kuna watu wengi sana, lakini pia tukizungumza kwa ukaribu ambao upo baina ya Harmonize pamoja na Sallam SK, kama ulivyozungumza kwamba ni watu ambao labda wana chuki kweli, labda Harmonize alikuwa anatumia fursa hiyo kuweza kutoa sasa zile sababu ambazo zilikuwa way back watu wanazizungumza.
Sijui nikumbushe tukio moja. Kwenye msiba wa marehemu Masogange alikuwepo wakati Harmonize yuko WCB, labda niwakumbushe tu watu. Harmonize hajamsalimia kabisa Alikiba. Yaani alikuwa kama mjui. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa? Kwa hiyo wakati unalalamika, wakati unachukizwa na kitu ambacho kimefanya na fulani, kwa ukijua kitu ambacho hupendezwi wewe kufanyiwa, usimfanyie mwenzio. Harmonize kuna kipindi ya kumsalimia, japokuwa Diamond alimsalimia Alikiba, japo Alikiba alifanya hivi, ni sawa. Mimi binafsi yangu pia kuna watu siwezi kuwapa mkono wangu, kwa sababu mimi nyota yangu iko kwenye mkono, kiganja changu, nyota zangu zipo huku. Sasa unaponishika mkono ukiondoka na nyota yangu. Na Diamond na Alikiba ile ni business, wale ni wafanya biashara. Sio, umenielewa? Mimi naamini kama Harmonize alikuwa anajua hasa. Sasa siwezi nikajaji nafsi za watu hapo. Unajua katika kitu ambacho utakiwa kuhukumu ni nafsi. Siwezi nikamhukumu Harmonize kwamba alifanya kiutu ama alifanya kibiashara. Sio, umenielewa? Kama ni kibiashara basi imempush, amefanikiwa. Sio, umenielewa? Juzi kakataliwa mkono, jana na jana sijui majuzi kaachia ngoma ya Ibra. Leo kaachia ngoma ya Ibra. Inaenda. Hiyo yote ni business. Wakati unataka kumlalamikia mtu inabidi uangalie na upande wa pili. Yaani usilalamike tu kwa sababu wewe ni shabiki. Mimi sio shabiki maandazi. Mimi sio chawa. Sijui umenielewa? Mimi namkubali Harmonize, namkubali Diamond. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Diamond. Lakini siwezi eti nikamshabikia Diamond hata kama anafanya ubaya. Siwezi nikasupport hata kama kuna kitu kibaya eti kwa sababu eti mimi ni shabiki. Mimi sio chawa. Mimi ni shabiki kindakindaki ambaye nina true love. Panapokosewa huwaga nazungumza. Mimi Harmonize namkubali, nampenda. Na ndio maana ikifikia wakati Harmonize anaonewa, mimi nasimama nazungumza kwamba hii ni haki, hii sio haki. Tuacheni uchawa. Uchawa tuuacheni. Tuzungumze kwenye reality. Ukitoa kuwakataa mkono, kaeni mkijua watu, yani hawa watu wanafanya biashara. Hawa watu wako kwenye industry ambayo ni timu mbili ambazo ni hazielewani. Kwa hiyo kabla tujaenda kuhukumu, tujue hapa katikati pana nini? Pana biashara. Siwezi nikamhukumu Harmonize labda amefanya kinafiki ama amefanya kihalali ama ni vipi. Ni ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi yangu siwezi nikaijaji nafsi ya mtu. Yeah.
Tuzungumze sasa in general kabisa na kwa wasanii wengine, tuendelee sasa kwenye maisha ya kawaida pamoja na biashara na mambo mengine ambayo yanaendelea. Ugomvi ambao unaendelea sawa, wengi tunazungumza kibiashara sana, lakini in general tunaiwekaje hii sasa? Kwa sababu kuna wasanii wengine ambao wanatamani kuingia kwenye game, lakini pia kuna wengine ambao wanatizama, wako majumbani wanaangalia, wanatamani kwenda WCB Konde Gang. Tuiweke sawa.
Mimi naona ifikie wakati, narudia kama nilivyozungumza mwanzo, tuacheni hivi vitu. Unajua kuna mabifu mengine yana faida, kuna mabifu mengine yana hasara. Ifikie tu wakati watu yani waache watu wafanye kazi. Hivi vitu vya kufuatiliana, huyu kafanya hivi, machuki machuki, hebu tuacheni. Kwenye maisha ya kawaida, unajua kila mtu ameumbwa na chuki. Huwezi kuumbwa tu na upendo, kwa sababu hata maswahaba wenyewe walikuwa wana chuki vile vile. Kwa hiyo huwezi tu kuumbwa na upendo. Ikumbukwe kwamba kuna leo na kesho, kuna maisha alafu kuna kufa. Tusiweke hivi vitu kwenye mioyo yetu. Tusivifanye tukafa navyo. Tusivifanye hata mtu akipata tatizo iwe kama mtu hujawahi kuishi naye, kumbe ulishawahi kuishi naye, mshawahi kufanya kazi. Tuviache. Kikubwa ni kwamba upendo uendelee kudumishwa sana. Tuombe sana. Mimi mwenyewe hii chuki ambayo nipo kwa huyu mtu najaribu kumwomba, yaani nina chuki naye in short kweli. Siwezi nikaficha, lakini najaribu kumuomba Mwenyezi Mungu kila siku aniondolee hii chuki. Kwa sababu najua kuna leo na kesho. Mimi siwezi kuishi milele. Haya ni maisha tu. Kila tunachokitafuta tutakiacha, watatumia wengine. Hicho ambacho kinapiganiwa, hiyo biashara ambayo inapiganiwa wataiacha. Kila mtu ataiacha, ataondoka. Sasa usiondoke na vinyongo ambavyo havina sababu. Kama mnaweza kukaa chini mkazungumza, kaeni chini mzungumze. Hatukatai kuwa na bifu ya kibiashara, lakini bifu reality kabisa. Ifikie wakati tuzistopishe hizi issue. Yeah, kwa hiyo Sallam ni mtu mzima, Harmonize na Sallam ni kama mtu na kaka yake, kama mtu na mdogo wake. Kwa hiyo wana uwezo wa kukaa na kuwazungumza, wasifike mbali huko, wasiwape watu faida, haina maana. Wakae chini wenyewe wazungumze, aishe. Wao tuna hizo bifu za kimziki wao, potelea kote. Lakini bifu in general wenyewe ile sijui reality sasa mimi wewe ndo sikupendi sasa. Haya ni maisha tu, tunapita, hii ni dunia tutaiacha. Kwa hiyo wamalizane tu wenyewe, wakae chini wazungumze.
Sawa, kwa haraka haraka labda kwa wewe binafsi kabla haujatoa, kwa sababu umezungumza in deep zaidi, umetoa ufafanuzi kwa biashara, faida, hasara na vitu kama hivyo. Kwa haraka haraka comment yako wewe ingekuwa ni ipi mara kwanza tu unaiona ile clip?
Kwa mara ya kwanza comment yangu ilikuwa ni ipi kivipi? Labda
Yaani sasa wewe ndo uko unajua, kwa sababu kuna watu hawana hiyo mindset ya kutengeneza hii na kusema kwamba hiki kitu kiko hivi, hiki kitu kinaweza kikawa kina faida hapa, kina hasara hapa, hiki kitu ni cha hivi au yani hawezi kupambanua moja kwa moja. Anasema Sallam SK kazingua. Wewe sasa hapa nataka nizungumze yani kwa haraka haraka ile pop, da, tungeweka wapi?
Mimi naona wote wamezingua.
Harmonize kazingua, Sallam kazingua.
Wote yani, kwa sababu wewe uwezekani eti mimi na wewe unajua tuna bifu afu unakuja kunipa mkono si unanikebei ndugu yangu. Na wote wamezingua kwa sababu Sallam kama naye anajua na bifu na mtu hata atakuwa hata asipute ule mkono. Bwana ndugu yangu nakushukuru. Asante. Basi imeisha, imetoka hiyo. Ilikuwa haina haja. Kwa hiyo mimi binafsi yangu wote wamezingua.
Okay, sawa. Nilikuwa na mkemia ambao jina lake ni K Mziwanda, na nafikiri utakuwa umepata pointi ya msingi ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuifahamu. Lakini kabla hatujafunga, mkemia atuambie anapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wengi waga wanatoa comments na kiukweli watu wanafurahishwa na kile ambacho nakizungumza. Sijui kwa video hii, lakini video nyingi ambazo tulishafanya before watu wanatoa comments nyingi sana wanakupongeza. Tuambie Instagram unatumia jina gani, lakini pia kazi yako ya mziki saizi inaendaje baada ya kipindi hiki cha corona na vitu kama hivyo.
Ya, mimi Instagram natumia K Mziwanda. Mziki wangu bado unaendelea na natarajia, kwa sababu mimi ratiba yangu ni kila mwaka naachia ngoma moja. Ya, kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo soon tu ngoma mpya wataipata, na kwa mtu yote ambaye anatamani kuona mziki wangu aende Instagram, eti Instagram. Aende YouTube aandike K Mziwanda, atakutana nazo.
Ngoma zangu zote, interview zangu zote, kila kitu. Instagram ni Kmziwanda. Situmii sana Facebook unajua. Japokuwa ninayo hiyo account lakini situmii sana.
Hapo natamani kukuambia umekuwa Alikiba na wewe ngoma moja mwaka.
Tuachane na Alikiba. Tusimuingize mara kwenye hizi kesi ya yupo.
Bana, safi sana, nikukumbushe tu kwa ambaye huja subscribe, fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kikubwa kabisa ni kutana notification. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Behind the camera, Daklujo. Labda kuna kingine nimesahau.